Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, hapo mastori mengi sana ambayo yanazunguka kwenye mitandao ya kijamii na kubwa ambalo lina trendi kwa hivi sasa ni pamoja na kile ambacho amekizungumza Anjella kwenye kipindi cha Fresh Weekend, kipindi ambacho kinafanyika pale Wasafi FM na kinafanywa na Mchaga OG pamoja na Motamsanya. By the way, hapo mengi ambayo ameyazungumza, lakini kwenye suala hili la mahusiano limeweza kuchukua headline sana kwenye kurasa nyingi za mitandao ya kijamii. Tunajua Anjella kipindi ambapo yupo pale Konde Gang, yapo mengi pia ambayo yaliweza kuzungumzwa. Baada ya kutoka pia yapo mengi yalizungumzwa, lakini kwa hili pia la leo nadhani pia na wewe litaweza kukusurprise kidogo kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea. So Anjella leo ameweza kudhibitisha kwamba alikuwa kwenye mahusiano kwa miaka miwili na Dulla Makabila, mahusiano ambayo yalikuwa ni ya kisela sana. Yaani kuna namna ambavyo kila mtu akijisikia kutoka anatoka, hasa kwa upande wa Dulla Makabila aliweza kutoka na kwenda kuoa, lakini baadaye pia akarudi na akakubaliwa. So Anjella ameweza kusema hivi, ni nukuu: mimi na Dulla Makabila tulikuwa wapenzi kisirisiri kwa miaka miwili, japo baadaye mwenzangu alikuja kuyaweka wazi sababu ya sisi kutengana ni yeye alikuwa na mambo mengi na ubize. Maana mimi napenda time na attention. Kwa hiyo kama unataka kuwa unampenda mtu mzima Anjella, basi ujue kwamba anapenda time pamoja na attention. Lakini hajaishia hapo, ameendelea kwa kusema kwamba mahusiano yetu yalikuwa kabla hajaoa, lakini alipooa tukabaki washikaji tu, ila alipoachana na mkewe tukarudiana, japo mapenzi yetu yalikuwa ya kisela sana, atazunguka kote lakini atarudi kwangu. Huyo ni Anjella ambaye ameweza kufunguka hivyo kwamba Dulla Makabila atazunguka kote na kwa wapenzi wake wengine wote, lakini bado atarejea kwake. Lakini kwa upande wa Dulla Makabila unajua kwamba siku sio nyingi aliweza kutoka kufunga ndoa pamoja na Zailisa, ndoa ambayo haikudumu kihivyo na baadaye akatengana. So kwenye penzi la Zailisa pia huenda Anjella pia na yeye pia alikuwepo, au ndo alikuwa amepewa ile time kwamba bwana emka kando kidogo, afu mambo mengine akiwa vizuri kisha tutarejea na tutaendelea pale ambapo tulipoishia. So comments zimekuwa ni nyingi, comments zaidi ya 549 kwenye kile ambacho amekizungumza Anjella pamoja kwenda kwa Dulla Makabila. Kuna huyu amesema kweli ni Makabila hadi kwa Wapare. Eliudi Samuel ambaye ni mchekeshaji ameandika ila Abdalla. Mwingine ameandika napenda sana mwanamke wa hivi, yani unakuwa kipoozeo, unahangaika lakini unajua una kipoozeo chako mahali. Bado unajiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata, ila Makabila huna hata huruma. So uko proud na kuliwa eti atazunguka kote na anarudi, so anarudi akiwa anakupenda. Nope, ana upwiru wa bure unampa. By the way, hizo ni baadhi ya comment ambazo watu pia wameweza kuzidondosha kuhusiana na kile ambacho wameweza kukiandika au kukizungumza Anjella kwenye kipindi cha Fresh Weekend. So akuishia hapo, pia ameweza kuzungumka kufunguka kwa sababu za kutokuonekana mtandaoni, lakini pia mambo kadha wa kadha ambayo ameendelea kuyazungumza kwenye kipindi hicho. Bwana, Minute Official PM TZ underscore make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time, you feel me? Gumzo, lakini kwa hili pia la leo nadhani pia na wewe litaweza kukusurprise kidogo kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea. So Anjella leo ameweza kudhibitisha kwamba Alikuwa kwenye mahusiano kwa miaka 2 na Dulla Makabila, mahusiano ambayo yalikuwa ni ya kisela sana. Yani kuna namna ambavyo kila mtu akijisikia kutoka anatoka, hasa kwa upande wa Dulla Makabila aliweza kutoka na kwenda kuoa, lakini baadaye pia akarudi na akakubaliwa. So Anjella ameweza kusema hivi, ni nukuu: mimi na Dulla Makabila tulikuwa wapenzi kisirisiri kwa miaka 2, japo baadaye mwenzangu alikuja kuyaweka wazi. Sababu ya sisi kutengana ni yeye alikuwa na mambo mengi na ubize. Maana mimi napenda time na attention. Kwa hiyo kama unataka kuwa unampenda mtu mzima Anjella, basi ujue kwamba anapenda time pamoja na attention. Lakini hajaishia hapo, ameendelea kwa kusema kwamba mahusiano yetu yalikuwa kabla hajaoa, lakini alipooa tukabaki washikaji tu, ila alipoachana na mkewe tukarudiana, japo mapenzi yetu yalikuwa ya kisela sana, atazunguka kote lakini atarudi kwangu. Huyo ni Anjella ambaye ameweza kufunguka hivyo kwamba Dulla Makabila atazunguka kote na kwa wapenzi wake wengine wote, lakini bado atarejea kwake. Lakini kwa upande wa Dulla Makabila unajua kwamba siku sio nyingi aliweza kutoka kufunga ndoa pamoja na Zailisa, ndoa ambayo haikudumu kihivyo na baadaye akatengana. So kwenye penzi la Zailisa pia huenda Anjella pia na yeye pia alikuwepo, au ndo alikuwa amepewa ile time kwamba bwana emka kando kidogo, afu mambo mengine akiwa vizuri kisha tutarejea na tutaendelea pale ambapo tulipoishia. So comments zimekuwa ni nyingi, comments zaidi ya 549 kwenye kile ambacho amekizungumza Anjella pamoja kwenda kwa Dulla Makabila. Kuna huyu amesema kweli ni Makabila hadi kwa Wapare. Eliudi Samuel ambaye ni mchekeshaji ameandika ila Abdalla. Mwingine ameandika napenda sana mwanamke wa hivi, yani unakuwa kipozeo, unahangaika lakini unajua una kipozeo chako mahali. Bado unajiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata, ila Makabila huna hata huruma. So uko proud na kuliwa eti atazunguka kote na anarudi, so anarudi akiwa anakupenda. Nope, ana upwiru wa bure unampa. By the way, hizo ni baadhi ya comment ambazo watu pia wameweza kuzidondosha kuhusiana na kile ambacho wameweza kukiandika au kukizungumza Anjella kwenye kipindi cha Fresh Weekend. So akuishia hapo, pia ameweza kuzungumka kufunguka kwa sababu za kutokuonekana mtandaoni, lakini pia mambo kadha wa kadha ambayo ameendelea kuyazungumza kwenye kipindi hicho. Bwana, Minute Official PMTZ underscore make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time, you feel me?